Vipi, ilisha kutokea ukafanya kazi na mtu alafu mwisho wa siku wote mmefanya kazi zinazolingana lakini mshahara ukawa tofauti? Sasa hii imetokea bana baada ya Diamond kwa siku ya juzi tulivyokusogezea ile taarifa ya Nasibu Abdul Diamond kwenda kufanya show nje. Sasa baada ya kwenda kufanya show nje, show ile iliweza kukamilika. Sasa mapya yaliyoibuka bana kwa siku hii ya leo, kwa mujibu wa tovuti mbalimbali bana nchini Ghana pale zimeripoti au ziliripoti bana kiasi cha fedha zinazodaiwa bana kulipwa kwa wasanii waliotumbuiza kwenye birthday ya mmoja kati ya mabilioni nchini Ghana pale anaitwa Richard, iliyofanyika kwa siku ya Jumamosi iliyopita. Sasa katika taarifa ambayo imeachiwa pia screenshot yake kama unavyoona hapa, ambayo ilionyesha malipo ya wasanii mbalimbali, lakini ikimuonyesha msanii kutokea hapa kwetu nchini Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz ambaye yeye alilipwa zaidi kuliko wasanii wote ambao waliweza kuperform, ambapo Diamond alipokea kiasi cha shilingi 600,000, dola 600,000 ambao ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania, yani ni B 1.5. Lakini Davido alilipwa dola 500,000, yani ni zaidi ya bilioni 1.3. Lakini Sarkodie yeye alilipwa dola 200,000 ambao ni zaidi ya milioni 500. Lakini Stan Boy yeye alilipwa dola 200,000 pamoja na King Promise na yeye akalipwa dola 120,000. Hivyo ndo reti ya wasanii mbalimbali walivyoweza kupokea hela. Sasa msanii kutokea nchini Ghana anaitwa Shatta Wale, yeye aliweza alilipwa dola 200,000, ambaye sasa kulingana na dola hizo 200,000 ambayo yeye alilipwa, bana, yeye ameamua kuirudisha au ameamua kurudisha bana kiasi hicho kwa bilionea huyo, akidai kwamba alilipwa hela kidogo na ili hali yeye alifanya kazi nzuri na watu wengine bana wakalipwa fedha ambazo ni nyingi. So hii imekuja ni kama jealous hivi imemuingia bana mshikaji, na akasema kwamba yeye kiasi chake alilipwa kiasi kidogo zaidi ukilinganisha bana na akina Diamond pamoja na Davido. Lakini sasa watu wengi wamehoji kwamba vipi mshikaji atakuwa hawakuelewana au ilikuwa vipi, kwa sababu ili ufanye kazi na mtu lazima muingie makubaliano. Ukishaingia makubaliano basi mnafanya kazi, mwisho siku mambo yanakaa vizuri. Vipi kwa upande wako wewe unaonaje? Unafanya kazi na mtu alafu end of the day mtu mnamalizana, mnalipana, mkishalipana mtu anakuja kuingia na kudai na kuanza kulalamika kwamba amelipwa kiasi kidogo. So issue kama hii hapa imeshtua watu wengi na kusema kwamba mshikaji bana Shatta amezingua zaidi kwa kurudisha bana kiasi hicho cha dola 200,000 ambacho aliweza kupewa, kwa sababu huenda ilikuwa ndo makubaliano yao. Sasa imekuwa vipi mshikaji akaja akarudisha bana? Lakini kwa upande wako unaonaje hii? Diamond ameshazoea kupokea hela nyingi, lakini amepokea hela nyingi pia kwenye show hii. Wewe unaonaje, ni sahihi kurudisha fedha? Na kama mlikuwa mmeshakubaliana na wakati anapokea aliambiwa kabisa kwamba ni kiasi cha dola 200,000 naye akapokea, lakini mwisho wa siku leo taarifa inatoka mshikaji amekataa kile kiasi na anadai bana kwamba ni kama ameonewa. Lakini unaona Diamond alikuwa na deserve kulipwa bilioni 1.5 na Davido kulipwa bilioni 1.3. Niachie maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.